Naam, tunaendelea kuzungumzia matayarisho ya zoezi la sensa litakalofanyika usiku wa tarehe 24 kuanzia mwendo wa saa 12 jioni nafikiri mpaka nyakati za usiku wa manane, ili mradi tu wewe kama Mkenya uweze kuhesabiwa. Lakini kuna maswali ambayo wenzetu wameuliza na naomba niwape fursa dakika chache waweze kujibu, alafu tuende kwake John Wanyama. Kuna mmoja alikuwa anaitwa John Toboa kutoka Kitale na Bwana Joseph Walubengo akizungumzia masuala ya aidha wale wanaohusika kikamilifu katika zoezi hili. Tulikuwa tumeligusia hapo awali, lakini pengine kuwapa ujumbe kamili, pengine nafikiri nianze na wewe Bi Vivian.
La kwanza nafikiri ameuliza kwamba ni hakikisho gani tunawapea kama Wakenya kwamba ile habari watatupea ndio tutakayopeana. Na ningependa kuhakikishia kwamba shirika la takwimu liko governed na principles. Kwa hivyo tunapeana information kulingana na vile tumeipata. We do not compromise the statistics we collect. La pili ameuliza kwamba watakapobishiwa usiku tunawahakikishiaje usalama wao. Tulipokuwa tunawachukua wafanyikazi, tulijaribu tuwezavyo kuchukua watu kutoka kwa vile vijiji ambavyo watafanyia kazi. Ikiwa sio kwa hicho kijiji, labda kijiji jirani, lakini tumejaribu tuwezavyo kuchukua watu katika vile vijiji ambavyo watafanyia kazi. Kwa hivyo tuna uhakikisho kwamba ni vijana ambao mnawajua na watatembea na wazee wa mtaa, watatembea na elders na viongozi wa mashirika ya nyumbani. Kwa hivyo nafikiri itakuwa sawa. Jambo lingine ni okay, nafikiri nimehakikisha usalama. Jambo lingine ni kwamba kazi hii, habari ambayo tunapata kutoka kwa sensa ni muhimu kwa Wakenya wote, kwa sababu ili tuweze kupanga mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya ajira, lazima tupate information.
Tumewasikia wanasiasa hapa na pale wakizungumzia kwamba wananchi wajitokeze, na sasa hili neno kujitokeza lina maana tofauti na nafikiri Bwana Makango utanisaidia pia kwamba unaposema mtu ajitokeze utakuta kwamba kuna wengine wanatoka majumbani haswa kwenda aidha katika afisi za chifu ama kutafuta afisi zenu. Kwa hivyo ni kauli ambayo pengine inatakiwa isitishwe, iarifiwe kwamba ndio kubali kuhesabiwa, lakini usijitokeze, maanake pale unapohitajika ni pale nyumbani, sivyo? Naam.
Madam amesema ya kwamba tutahesabu watu tarehe 20 na ngapi, 24.
Ndio.
24.
Sasa kama hutakuwa umehesabiwa na labda kwa njia zingine mahali ulikuwa haukuweza kufika pale, itakubidi mpaka uende kwa assistant chief, kwa ofisi ya assistant chief, kwa sababu kutakuwa na mahali ambapo watu watakuwa wanamalizia sasa hiyo shughuli.
Hiyo zoezi.
Zoezi.
Naam.
Yeah.
Naam. Naam, tunakwenda kwake John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu, alafu turejee hapa studio na maswali zaidi. John Wanyama, tuarifu, nafikiri pengine umejumuika na wananchi wengi tu, sijui maswali yao ni yapi kuhusiana na zoezi la sensa.
Nimrod, niko katika eneo la Segero, hapa ni Ziwa, kaunti hii ya Uasin Gishu, na maswali mengi tu ni mchanganyiko hapa katika eneo hili. Wengi wanajiuliza masaa ama majira ya usiku ni masaa ambayo ni hatari sana kwa wao kuweza kuhesabiwa. So kwa hivyo wengine wanasema wanangependa kuhakikishiwa usalama wao, ndiposa wakati wanafungua milango yao kwa wale ambao wanakuja kuwahesabu basi wajue ni kina nani. Wengine wanasema kwamba wangeleta watu ambao watawahesabu mapema, angalau wananchi waweze kuwajua kabla shughuli hii nzima haijaanza. Lakini tusikie maoni yao tu Nimrod. Tuanze na mzee. Mzee, unaitwa nani? Uko tayari kwa shughuli hii ya kuhesabiwa?
Kwa majina ninaitwa Joseph Lei, mimi ni mkaaji wa hapa St. Paul's na tuko tayari kuhesabiwa na hatuna shida yoyote, kwa sababu bora tu wale ambaye wanahesabu watu ni watoto wa nyumbani.
Naam, asante sana. Tusikie kwa kijana, pengine mko tayari kwa shughuli hii nzima ama tatizo kwenu liko wapi?
Naam, kwa majina naitwa Aaron Salam. Mimi ni mkazi wa Segero. Mimi personally kama kijana siyuko tayari kabisa kuhesabuliwa. Manake wakati wa uchaguzi wa majina ya ambao wanawakilisha katika hizi zoezi, tulifanya interview, tuka-apply, tukafanya chochote chenye kilikuwa inahitajika. Lakini kufika huko juu, nafikiri mambo mazuri yalitendeka ambayo hatukufurahia. Nami mwenyewe na vijana fulani nilichukua hatua, nikaandika barua, nikaandika chief kwa chief. Lakini si Kwa hiyo muda yote sikupata nini jawabu ya hiyo barua.
Naam. Naam, pengine unasema vijana wengi hawako tayari kuhesabiwa.
Naam, wengi hawako tayari kuhesabuliwa.
Naam, asante sana.
Yes.
Pengine Nimrod, tuzungumze na chief. Chief, hali ikoje katika maeneo haya? Tunasikia vijana hawako tayari kuhesabiwa, hali ya kiusalama ikoje? Kwa uanze na majina.
Basi kwangu naitwa Jemerumer kutoka sehemu ya Segero Kapngetuny. Kwa hiyo mpango ya serikali watu watahesabiwa. Hiyo mpango itaendelea vile ilivyopangwa na serikali, na kwa upande wa security will be provided accordingly, na zaidi ya yote tunajua ya kwamba itakuwa ni tarehe 24 sasa usiku, lakini viongozi ambao tumeketi na tumeongea kuhusu hiyo census ni ya kwamba itaendelea, itapata kuendelea.
Kuna uoga kwamba wananchi wanasema pengine wezi wanaweza chukua fursa hiyo kuwaenda kuwashambulia na kuwaibia wananchi. Mikakati ipi imeweka?
Sisi kama serikali tumeweka mipangilio mzuri ambapo kuna askari ambao watatembea na let's say wasee wa mitaa, na pia nasi tuko mahali pale, na hatua yoyote ile ya usalama itachukuliwa.
Naam. Naam.
Yeah.
Asante sana Chief Nimrod, mtu wa mwisho kabisa. Mzee, uko tayari kuhesabiwa wewe na familia yako, ng'ombe zako tujue ni ngapi, magunia mahindi umebaki nayo ni mangapi?
Niko tayari, niko tayari. Nasema tu mi kwa majina naitwa James Koech, mkazi wa Kapngetuny. Ni ile tu kama mwananchi wa Kenya, kama mwananchi wa kawaida, niko na haki kuhesabiwa ili serikali ipate ile mipangilio ya kupangia watu ama kutupangia kama wananchi wa nchi. Lakini kile tu ambacho ningesema ni ile zoezi alikuwa likienda kwa usawa, maana vijana wakati vijana wali apply ama walipeana zile stakabadhi ambazo zilikuwa zinahitajika, haukukuwa na uhaki ama uwazi katika ile zoezi.
Naam.
Maana unaweza kuona kwamba kwanza kule ofisini walipeana notice ya kwenda kufanyiwa interview Friday na ilhali wanatakana Saturday.
Naam. Naam. Naam.
Wale wenye walikuwa wameapply labda walikuwa wengi walikuwa nje, wako shuleni, wako katika shughuli zingine, hawakupata nafasi pia.
Hawakupewa nafasi. Naam, asante. Asante. Asante mzee, naarifiwa hatuna muda.
Asante.
Naam, vile umesikia wakazi leo hatumezoea kuwa kule Nairobi, kule Eldoret samahani, lakini katika maeneo haya ya ziwa wakazi kuna mchanganyiko wa mawazo yao tofauti. Kuna wale ambao wanasema wengine watahesabiwa, kuna vijana wanasema hawako tayari kuhesabiwa, wengine wanasema serikali itumie ile pengine huduma namba kuweza kujua ni watu wangapi wako katika taifa hili, ndiposa waweze pengine kuweka zile fedha ziweze kutumika katika matumizi mengine ya serikali. Lakini jambo la msingi na la muhimu ni kwamba ni lazima na sharti Wakenya waweze kuhesabiwa, ndiposa serikali iweze kuwaweka watu wote katika mipangilio yao. Lakini sijui Asiba kule Nakuru wakaaji ama wenyeji wanasema nini kuhusiana na zoezi hili lote nzima. Asiba, kama unanipata kwako.
Shukran sana John Wanyama. Unavyosema ni kwamba Nakuru pia tuko ngangari tayari tu kuweza kuchangia kwa mada hii ya leo, tukiwa tunazungumzia masala ya kuweza kuhesabu watu, tukisijua tu ni zoezi litakaloanza tarehe 24 siku ya Jumamosi. Ikumbukwe kwamba yapata wiki mbili sasa ambapo tu naibu kamishna wa jimbo ndogo la kusini mwa Kuresoi akiweza tu kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba ikifika tarehe hiyo, tarehe 24, vilabu vyote katika eneo hilo linatarajiwa kufungwa, na iwapo hawatafunga basi itabidi waweze kuhakikisha tu kwamba watu wote wako tayari kuweza kuhesabiwa. Na moja kwa moja tu nitajiunga na wakazi wa hapa Nakuru waweze tu kutuambia pengine maoni yao ni yapi kuhusiana na zoezi hili ambalo ni muhimu sana, hasa kwa serikali kuweza tu kuweka hesabu zake na kujua ni watu wangapi ambao watakuwa iwapo watakuwa wakifanya bajeti, ni vipi watatekeleza jukumu hilo. Ukianza tu kwa kujitaja ndugu, pengine tuambie zoezi hili la kuhesabu watu kwako lina umuhimu gani?
Kwanza ningependa kutaja majina yangu, naitwa Gideon Langat, natoka sehemu ya Londiani kule Kericho. Zoezi hili la kuhesabu watu ni la umuhimu sana kwa sababu serikali inaweza kupanga mikakati ya kusaidia wananchi wake.
Na pengine tumeona wengine wakitoa tetezi kwamba huenda hawatakubali kuhesabiwa, serikali ikisema iwapo yeyote atajaribu kutofungua mlango au kutokubali kuhesabiwa ni hatia. Vipi kwako?
Ningependa kutoa wito kwa Wakenya wenzangu kwamba zoezi hili ni la muhimu na kwa hivyo kila mmoja wao ajitokeze ili kuhesabiwa.
Ni ya muhimu zaidi.
Asante. Pia tu utaweza tu kuruhusu niweze kupata maoni ya Mkenya mwingine. Njoo karibu, ukianza kwa kujitaja jina, tuambie pengine umejiandaa vipi kuhakikisha kwamba zoezi hili la kuhesabiwa uko tayari kuhesabiwa vipi?
Niko tayari. Kwa majina naitwa Alex Kioko. Niko tayari kuhesabiwa. Kuhesabiwa iko na umuhimu sana kwa nchi yetu. Kwanza tunajua uchumi wa nchi, then we compare ourselves with other nations. Tumegrow aje, starting from our counties to the national government. Yeah.
Sawa basi, tupate wa mwisho tu. Ndugu, kwa kujitaja sekunde mbili, tuambie pengine zoezi hili umejiandaa vipi?
Mimi niko tayari, naitwa George. Nimejiandaa kuhesabiwa, niko ndani.
Haya, Nimrod, ulivyosikia hao tu ni baadhi ya wakazi wa hapa Nakuru, wote wakiwa tayari wamejitayarisha katika zoezi hilo la kuweza kuhesabiwa. Tutachukua tu mapumziko mafupi katika kipindi hiki cha Sema na Citizen, na tutakaporejea basi kazi itakuwa kwake Nimrod aweze tukamilisha kipindi hiki na awamu ya mwisho kwa.